Ni lazima kuanzia leo chama ngazi zote, wilaya, kata, jimbo, matawi, misingi, tushirikiane kuanza kuandaa mawakala kwenye kila kituo cha uandikishaji wa wapiga kura. Ili wakala akishakaa pale tarehe 11, ikifika jioni anafunga orodha ya tarehe 11 chini ili isiongezwe jina lolote la ziada, kwamba hii ndio tumeishia hapa leo, tumeishia namba hii na majina haya halali. Tarehe 12 wakala anafunga orodha. Tarehe 13, 14 mpaka 20 tunakuwa na orodha halali ya watu kwenye mtaa. Orodha feki wabaki nazo mabalozi wa CCM nyumbani kwao, zisizo na msaada wote kwao. Sasa hili ni jambo la haraka sana, mwenyekiti na uongozi wote. Leo ni tarehe 11, muda mchache umebaki, chini ya mwezi mmoja umebaki mpaka hiyo tarehe. Sasa kufanya mitaa yote 222 ya Dodoma ijue ujumbe huu, kata zote 41, sio kazi ya siku moja. Ndio maana nikasema tuyazungumze haya mapema sana, ili tuanze kujipanga mapema. Na nalosema kwenu Dodoma, nalisema kwa wilaya zote Tanzania, Tanganyika huko, Tanzania bara, ambapo uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa unafanyika kote, kila mahali. Wimbo wetu wana Chadema, pamoja na kuimba wimbo wa kutaka kuuliza Deo Soka yuko wapi na wenzake Jacob Mlai, Frank Mbise, Dionis Kipanya, waliopotezwa hao wako wapi, pamoja na kutaka hatua za uchunguzi huru juu ya mauaji ya kiongozi wetu ambaye wengine mnamfahamu, alikuja kwenu huku kwenye kazi, Ali Kibao, pamoja na maumivu yote, tuimbe vile vile wimbo huu wa kujiandikisha, kujiandikisha tarehe 11 mpaka 20 Oktoba, ili malengo yetu yaendelee pale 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 mpaka tufanikiwe. Tutashinda, naamini. Tusiogope na tushirikiane kwenye majukumu haya. Tusiogope, tusimame na tushirikiane kwenye majukumu haya. Majukumu haya ni mazito, ni makubwa, ni ya muhimu, ni ya haraka, kwa sababu yanahusu uhai wetu, yanahusu vile vile maisha yetu. Lakini tumie fursa hii vile vile ya mazungumzo ya hapa Dodoma, kwa sababu najua Wizara ya TAMISEMI ofisi yake iko hapa Dodoma, kutaka vile vile waziri wa TAMISEMI atoe majibu kwa umma kutokana na ratiba mbaya aliyoitangaza na kutokana na mwongozo mbovu aliyoutoa. Yako mengi yanatakiwa kuyatolea majibu, lakini haya mawili ni kipaumbele cha haraka zaidi. La kwanza, kwa mujibu wa ratiba hii ya uchaguzi, wamesema uchukuaji fomu kwa ratiba iliyotangazwa na waziri ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba, lakini kurudisha fomu ni tarehe 1 mpaka 7 Novemba. Alafu uteuzi wa wagombea ni tarehe 8 Novemba. Yaani unarudisha fomu kwa wiki nzima, siku yoyote ile, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Lakini kuchukua fomu ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba. Sisi tunaamini wameweka siku moja kwa makusudi. Yaani kwa hapa Dodoma mitaa 222, kila mtaa una wagombea 6. Zidisha 222 mara 6, nadhani ni 1332. Yaani hawa 1332 ni wagombea wa Chadema peke yake. Alafu zidisha mara 19, utapata kama vyama vyote vikisimamishwa wagombea 25,000. Kwa wagombea 25,000 Wachukue fomu tarehe 1 Novemba peke yake. Haileti mantiki na inaashiria nia mbaya. Na nia mbaya yenyewe ni nini? Iwe tarehe 1 peke yake ili wa CCM awai achukue fomu asubuhi, afu mtendaji afunge ofisi, afu akimbie, alafu abaki wa CCM peke yake. Umeelewa eh? Sasa hatuingii kwenye huo mtego. Kwanza waziri atoe majibu. Sababu jambo hili tulishafanya mazungumzo na serikali. Serikali sasa itoe majibu. Na majibu tunayotaka sio majibu ya pembeni. Maanake wanajaribu kuanza kuambia watu wetu, unajua hii tumeliachia halmashauri. Baadhi ya halmashauri zimekwishaanza kufikiria kwamba uchukuaji fomu huo wiki moja. Kwa mfano halmashauri ya Dodoma uchukuaji fomu unaweza ukawa siku moja. Hili jambo haliwezi kuwa la halmashauri kwa halmashauri. Kwa sababu tarehe 1 Novemba ilitangazwa na ratiba ya waziri. Waziri anatakiwa kutoa ratiba nyingine yenye kuonyesha uchukuaji fomu ni wiki nzima, sio siku moja. Sasa kama watabakiza siku moja hii tarehe 1 Novemba, na yenyewe kuna namna ya kupambana ya kukabiliana nayo, wasifunge ofisi na watu wetu wateuliwe. Sasa tutakabiliana nayo namna gani? Tutajipangaje? Haya ni mafunzo ya ndani. Tumeshaelewa, lakini kwa sasa nataka tu kauli ya waziri. Kwa hiyo jambo moja, waziri aitolee kauli. La pili ambalo waziri aitolee kauli, katika mwongozo uliozinduliwa na waziri hapa Dodoma tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024, mwongozo ule ambao waliuita kwamba huu mwongozo unafafanua tu kanuni, yaani ni kitu kidogo tu kinafafanua kanuni na kuvirahisishia vyama kuelewa kuhusu kanuni. Alafu ndani ya mwongozo wameingiza masharti ambayo hata kwenye zile kanuni mbovu alizotunga waziri hayapo. Makubwa mawili, moja, wameingiza kwenye mwongozo kwamba mgombea anatakiwa kudhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama chake, kutambulishwa na kudhaminiwa. Yaani kwa mfano sisi ngazi ya chini ni msingi, si ndio? Alafu inafuata ngazi ya tawi, si ndio? Sasa nyinyi mko mtaa hapa, mnafanya uchaguzi wa mtaa. Mtaa kikatiba ya Chadema, mtaa uko kwenye ngazi ya tawi, si ndio? Na uteuzi wa awali unafanya kwenye tawi, uthibitishaji wa uteuzi unafanya kwenye kata, ndio mgombea anakuwa halali. Sasa kwa mwongozo huo wa waziri, yaani wanataka eti mgombea wa Chadema adhaminiwe na kutambulishwa na ngazi ya msingi, ngazi ambayo haihusiki kabisa, haihusiki, sio ngazi ya uchaguzi wa mtaa wala wa kijiji, kwa sababu mtaa, kijiji kwa katiba ya Chadema wako kwenye ngazi ya tawi, ndio wanapoanzia, na sio hata mamlaka ya uteuzi. Sasa katiba ya Chadema uteuzi unafanywa na kata. Kwa hiyo kata zipoe haki ya kutambulisha na kudhamini wagombea, mitaa ipoe haki ya matawi kutambulisha na kudhamini wagombea. Hiyo kitu kiko sawa? Wanakifanya kwa makusudi ili kutuvuruga, ili baadaye waengue wagombea wasema nyie mmekosea, nyie labda mmedhaminiwa na hii. Ukidhaminiwa na msingi wanakwambia katiba ya chama chako inasema tawi na kata. Ukidhaminiwa kata wanasema ngazi ya chini aliyosema waziri ni msingi, umedhaminiwa na juu. Alafu waanze kuwa na mazingira ya kuenguengua wagombea kwa sababu zisizo na msingi. Alafu wameingiza mgogoro mwingine zaidi humo. Wamesema kukitokea kuna wagombea wawili wa wenyekiti, eti mgombea atakayetambuliwa na wao ni mgombea aliyedhaminiwa na ngazi ya chini zaidi. Yaani kwenye mtaa wako ukiwa na wagombea wawili kwamba wote wanajidai ni wagombea wa Chadema, kwa mwongozo wa waziri ni kwamba kata haiwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Tawi haliwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Wilaya haiwezi kusema huyu ndio mgombea wetu halali. Mkoa hauwezi, kanda haiwezi, hata katibu mkuu, mamlaka ya juu zaidi ya kiutendaji ya chama, haiwezi kusema pale Dodoma mjini kuna mgogoro, sisi tunamtambua huyu ndio mgombea wetu. Huo mwongozo uko sawa? Ovyo kabisa. Una nia mbaya ili nini? Sehemu kama hii Dodoma mjini ambayo makao makuu ya CCM yapo, makao makuu ya bunge yapo, idara ya usalama wa taifa imesambaa huko, hata humu ndani wengine wamo, pengine wanafuatilia, wana rekodi, washirikiane kwenye hujuma, wafoji wagombea feki. Alafu wale wagombea feki Ndio hawatambue kuwa wagombea halali. Alafu chama kikisema mgombea wetu tuliyemtoa ni huyu, wao walazimisha kama huyu aliyepigiwa muhuri wa kufoji wa ngazi ya chini kabisa ndio halali. Hii ni sawa sawa hii? Sio sawa, tumewaambia. Tumeambia wizara zote zinazohusika, tunachotaka ni majibu, na majibu hayo yatolewe hadharani ili kusiwe na utata juu ya masuala haya ya udhamini. Na sisi tunacho ni ngazi zetu za kikatiba za chama zenye mamlaka kuhusu uteuzi na uthibitishaji wa wagombea ziheshimiwe na ziachiwe hayo mamlaka. Chama ndio kiamue kumtambulisha mgombea.